Hatutaki usumbufu kwenye wilaya yetu, hususan kwenye kata ambazo maendeleo, miradi mikubwa inakuja. Ndugu zangu, nawaomba sana, Mheshimiwa Rais amefanya mambo makubwa, tumuombee Mheshimiwa Rais.
Amina.
Watu wa Bukindo mna kila sababu ya kumwombea Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Bilioni 4 ya kupeleka katika kata yoyote ameleta kwenye kata hii kwa ajili ya hospitali, ujenzi wa hospitali kubwa yenye hadhi ya mkoa, hospitali ya rufaa. Mheshimiwa Rais ana imani kubwa na watu wa Ukerewe, anaamini nyinyi ni watu wenye maarifa makubwa sana. Tusije tukaamini haya yanayosemwa ya uongo uongo huko maeneo mengine. Ukerewe sio mahala pa kuja kupotosha tena. Tunataka maendeleo tu, na maendeleo yanakuja. Mmeambiwa barabara, Mzee Ayubu hapa amezungumzia kuunganisha barabara nzima ya wilaya ya Ukerewe ili maendeleo yafanyike.
Bilioni za uwekaji kukuza umeme ili kupunguza
Leo tuna bilioni 130 mradi wa umeme kutoka Bunda kuja hapa. Mheshimiwa Rais katenga fedha. Umeme sisi hapa hatuna, wenzetu wa Bunda nao. Jana mimi mkuu wenu wa wilaya nimekaa na TANESCO makao makuu pamoja na mkandarasi akafika, yuko site. Umeme huu wote tutakuja kunufaika sisi. Tulikuwa tunalalamika umeme unakatika, umeme unafanya nini? Fedha hizi zote zinatokea wapi? Lazima tuonyeshe ufanisi katika baadhi ya maeneo ambazo ndivyo vyanzo vya mapato kwa taifa letu. Yako mambo ambayo kilomita 12 barabara za TANROADS zinakuja kujengwa pale kutoka Ngoma mpaka Nansio. Tuna barabara mradi unaendelea wa TARURA upo pale kutoka Kagera Nansio, sokoni kati, Uhindini, airport. Barabara zote hizi zinajengwa ni billions of money zinatokea.